Mtazamaji wa Bongo Plus TV, tuko na Rami msibani kwa Tesa. Kama tunavyofahamu historia ya Rami pamoja na Tesa ni watu ambao wamekuwa wakiigiza kwa muda mrefu, lakini pia yeye ndo alikuwa akiigiza kama mtoto wa Tesa. Rami, mambo vipi?
Poa sana, mambo?
Poa, pole sana na msiba.
Shapoa.
Taarifa za Tesa kuumwa mpaka kufariki, ulikuwa unafahamu kama Tesa alikuwa anaugua?
Nisikia anaumwa, tulitoa ushirikiano, tulikuwepo jana hospitali, alikuwa ICU kwa ajili ya uchunguzi wa kina na kupewa matibabu ya haraka, na hatimaye pia nilimuona wakati wake alipokuwa akielekea kwenda mwishoni, na leo taarifa hazikuwa nzuri, alikuwa ameshafariki.
Okay.
Yeah.
Tunafahamu wewe ni mtu wa karibu sana na hata ukiangalia katika Huba alikuwa akiigiza kwamba ni mtoto wake ambaye anakupenda sana. Kuna kipindi katikati wakati tunatazama Huba tulimwona Tesa alipungua, ni ugonjwa huo huo ambao ulimuondoa ndo kipindi hicho pia alikuwa anaugua?
Kipindi kile alipata tatizo kidogo, alikuwa na kisukari, haikuwa imekaa vizuri. Tulipambana, akakaa vizuri, tulirudi kazini vizuri, na kifo chake kimekuja kwa ghafla kubwa, maana haikuwa tena kisukari, ilikuwa pneumonia ndio iliyomuondosha.
Okay. Okay.
Yeah.
So Tesa, ukiachana na uigizaji kwenye Huba, ni mama wa aina gani? Kwa sababu sisi wengine tumekuwa tunamuona, and of course wewe pia I think wakati anaanza ulikuwa bado mdogo sana.
Ni mama mkarimu, mpenda watu, mpole, mstaarabu, hekima yake ni kubwa sana, na kila mmoja aliyekuwa akiishi naye karibu alimpenda na atakumbuka kwa mengi mazuri aliyoyafanya. Alama yake haiwezi kufutika. Kwa hivyo ni zaidi ya mama yangu. Yeah.
Moments gani ambazo unazikumbuka sasa kwenye Huba au off the camera ambazo ulikuwa ukishare sana na Tesa?
Mama alikuwa ni mcheshi sana, mwingi wa kuniuliza mengi yanayohusu familia yangu na maisha yangu. Nilimpenda sana na alinipenda sana. Kwa hivyo niliishi naye zaidi ya kamera tulivyokuwa tukiishi.
Okay.
Yeah.
Unasema alikuwa anakupenda sana lakini pia alikuwa anaipenda familia yako. So sometimes ulikuwa mnazungumza mambo personal ya nje, na huwa alikuwa anakushauri kitu gani?
Alikuwa anatamani kuniona nikioa, alikuwa anatamani kucheza harusi yangu, alikuwa akitamani mengi ambayo tulikuwa tukiyatabiri, na alikuwa anasema natamani tu kujua utakayemuoa atakuwa ni mwanamke wa aina gani.
Okay.
Yeah.
Na huwa alikuwa anakuhusia when it comes kwenye ndoa, kwa sababu hata kwenye Huba tumeona kwa akikupangia sana aina za wanawake wa kuwa naye. So in real life alikuwa anakushauri ukitaka kuoa umchague mwanamke wa aina gani?
Alikuwa anapenda sana binti ambaye atakayekuwa anapendezwa na Mwenyezi Mungu, mwenye hekima, mwenye kuchunga familia yake na mwenye kuwa na heshima. Kwa hiyo, yeah.
Okay.
Yeah.
Well, ukiachana na kwenye Huba, ulikuwa pia una ukaribu na familia yake, pengine watoto wake?
Of course, yes. Tulikuwa tukipeana habari na taarifa zozote zikiwa zikiendelea za nyumbani. Hata alipomzika mama yake pia tuliweza kutoa ushirikiano, hata alipoumwa na mpaka leo. Yeah.
Okay. Taarifa za msiba wengi wetu sisi tumezipata asubuhi. Wewe ulizipatia wapi na ilikuwaje?
Director wangu alinipigia simu kuniambia mama ametutoka asubuhi ya leo, na nilikuwa nyumbani, nilikuwa najiandaa kwenda kazini, lakini haikuwa tena hivyo. Yeah. Yeah.
So, kitu cha kwanza ulivyosikia kwamba Tesa amefariki na ukiingia kwenye mitandao, kitu gani ambacho kinakujia kichwani?
Niliumia sana, niliumia sana na sikuamini. Niliingia kwa Millard Ayo, japokuwa ni mtu wangu wa karibu, lakini niliingia kwa Millard Ayo kuangalia kama kweli ameposti, kuingia kwenye media zingine pia, lakini pia nikampigia simu mwandishi wa habari wa Millard kumuuliza taarifa hizi kweli ni za kweli? Yaani ile bumbuazi, nimepewa taarifa lakini bado siamini.
Okay.
Yeah.
Okay. So mwingine wanajiuliza sasa, too bad Tesa ameondoka, unahisi pengo lake pale kwenye Huba ni nani ambaye atakaweza kuliziba au huwa mnafanyaje? Kwa sababu sio msanii wa kwanza kufariki kwenye Huba. Nafahamu pia mwaka huu mwanzoni kama sio katikati pale mlipata pia msiba.
Yeah, huyu ni msiba ambao pengo lake haliwezi kuzibika kwa sababu ni mtu ambaye Sio kwenye level ya sanaa tu, bali kiungo imara kabisa katika mchezo wa tamthilia ya Huba.
Okay. La mwisho la kumwombea au chochote ambacho ulitamani angekisikia cha mwisho kutoka kwako?
Kikubwa ni kwamba hatunaye tena mama. Kikubwa ni kwamba kumwombea na tuendeleze upendo, kwa sababu maisha ya mwanadamu ni mafupi, safari ya mwanadamu ni fupi. Tunatakiwa tuwe na hekima na busara ambazo zitakazodumu milele hata pale utakapoondoka.
Pole sana na msiba.
Asante sana.
Okay, so hapo kama unavyoona ni timu ya waigizaji tofauti tofauti. Tunamwona kina Aunty Ezekiel, tunaona wasanii wengine kutokea katika tamthilia ya Jua Kali. Wote hawa wamefika hapa msibani kwa Tessa aliyekuwa mwigizaji wa Huba kwa ajili ya kumfariji. Kama tunavyofahamu, Tessa amekuwa katika tasnia hii ya uigizaji kwa muda mrefu sana na kifo chake kimewashtua watu wengi sana kwa sababu taarifa za kuugua kwake hakuna mtu ambaye alikuwa anazifahamu. Zaidi tu ya mara chache tumekuwa tukimuona akipungua na watu wakiwa wanajiuliza Tessa anaugua nini, lakini kifo chake kimekuwa ni cha ghafla sana. So imekuwa ni simanzi kwa tasnia nzima. Kama unavyoona magwiji ambao wameanza naye tangia enzi za Kaole mpaka leo, watu wamefika hapa katika msiba huu wa Tessa. Msiba huu wa Tessa uko hapa Sinza, Vatican, nyumbani kwake kabisa. Okay, so hapo kama unavyoona ni timu ya waigizaji tofauti tofauti. Tunamwona kina Aunty Ezekiel, tunaona wasanii wengine kutokea katika tamthilia ya Jua Kali. Wote hawa wamefika hapa msibani kwa Tessa aliyekuwa mwigizaji wa Huba kwa ajili ya kumfariji. Kama tunavyofahamu, Tessa amekuwa katika tasnia hii ya uigizaji kwa muda mrefu sana na kifo chake kimewashtua watu wengi sana kwa sababu taarifa za kuugua kwake hakuna mtu ambaye alikuwa anazifahamu. Zaidi tu ya mara chache tumekuwa tukimuona akipungua na watu wakiwa wanajiuliza Tessa anaugua nini, lakini kifo chake kimekuwa ni cha ghafla sana. So imekuwa ni simanzi kwa tasnia nzima. Kama unavyoona magwiji ambao wameanza naye tangia enzi za Kaole mpaka leo, watu wamefika hapa katika msiba huu wa Tessa. Msiba huu wa Tessa uko hapa Sinza, Vatican, nyumbani kwake kabisa.